E bwana, rais wa FIFA bwana Infantino bwana ametangaza kwamba mwaka 2026 fainali ya kombe la dunia watafanya show kama ambayo ilifanyika kule the Super Bowl, nikiwa na maana ya kwamba kwenye ile game ya fainali ile half time sasa kutakuwa na show ambayo msanii ataenda kuperform. Sasa stories zilikuwa ni nyingi sana kwamba ni nani ambaye ataenda kuperform kwenye ile show mzee wangu. Lakini stories zikawa nyingi sana. Sasa ngoja nikwambie kuhusiana na hiyo taarifa ambavyo ilikuwa. Hii story ni kwamba wakati ambapo alikuwa kwenye mahojiano ya Good Day New York na mtangazaji Rosanna Scotto ambaye alimshauri Infantino kumchukua rapa huyo kutoka Canada. Yani hii story imekaje? Hii story iko hivi kwamba baada sasa ya kutangaza kwamba kwenye kombe la dunia kwenye ile half time kutakuwa na show. Sasa kukawa na story nyingi sana kwamba ni wakina nani ambao wataenda kuperform kwenye ile show. Bwana, kama ambavyo unamjua mbaya, sijui niseme mbaya wa Kendrick Lamar au niseme competitor wa Kendrick Lamar, nikiwa namaanisha Drake mzee mzima, au sio, kutokea kule Canada, ndo moja kati ya watu ambao wanapewa nafasi kubwa kwenda kuperform kwenye hiyo show ya mwaka 2026 ambayo itafanyika kule nchini Marekani kwenye ile show ya The Half Time. Sasa mchongo umekaaje? Ni kwamba ingawa onyesho la Drake haijathibitishwa, Chris Martin pamoja na Phil Harvey wa Coldplay wameteuliwa kuwa wasimamizi wa halftime show ya kwanza kabisa ya kombe la dunia ambayo inatarajiwa kufanyika 19 Julai 2026 kwenye MetLife Stadium huko New Jersey. Hiyo MetLife Stadium mzee wangu inaingiza takribani mashabiki 82,500. Imagine watu 82,500 watakuwa live wakimshuhudia Drake kama akipewa hiyo nafasi. Ni kwamba amependekezwa na Infantino, amesema kwamba anao namba yake bana na atamtafuta then watazungumza kwa namna gani ambavyo anaweza akaenda kuperform kwenye hiyo show. Ingalikuwa kwamba haijakuwa approved, lakini nambari moja ambaye anapendekezwa kwenda kuperform ni Drake. Hebu imagine mzee wangu namna ambavyo Kendrick Lamar alikiwasha kwenye ile show ya The Super Bowl, alafu ikawa kama anamkazia mshikaji. Kuna namna zile ngoma Not Like Us, lakini kama unakumbuka Serena Williams, yule mwanadada ambaye alikuwa ni ex wa Drake, akaenda kuperform pale na kuonesha mshikaji kama akawa anamkashifu kipindi hicho, mshikaji akawa zake anapiga tour huko Australia, na mshikaji naye atapata hiyo time ya kwenda ku perform kwenye half time ya kombe la dunia. Sasa imagine Super Bowl, World Cup, wapi kitawa.